2024 ni uchaguzi wa mjumbe mmoja wa Bunge la tano la Afrika Mashariki. Na kwa kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 160 kifungu kidogo cha kwanza na 164E wageni hawaruhusiwi kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge bali hutengewa sehemu maalum za kukaa. Na kwa kuwa kanuni ya 10 kifungu kidogo cha pili ya nyongeza ya tatu ya kanuni za Bunge inaeleza kuwa mgombea anaweza kuruhusiwa kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge ili kujitambulisha, kujieleza, kuulizwa na kujibu maswali pamoja na kuomba kura. Hivyo basi, kwa madhumuni ya utekelezaji bora wa shughuli za Bunge na kuwezesha uchaguzi wa mjumbe wa Bunge la Afrika Mashariki kufanyika kwa ufanisi, naliomba Bunge lako liazimie kwamba kanuni ya 160 kifungu kidogo cha kwanza na 164E ambazo kwa ujumla wake zinazuia wageni kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge zitenguliwe na badala yake mgombea wa uchaguzi huu aruhusiwe kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge ili aweze kujitambulisha, kujieleza, kuulizwa maswali na kujibu maswali pamoja na kuomba kura. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asante. Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji. Wanaafiki kanuni kutenguliwa waseme ndio, wasiafiki waseme sio.
Mwongozo wa Spika.
Wote wameafiki. Katibu,
Uchaguzi wa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki.
Mwongozo wa Spika.
kaa chini. Katibu, endelea. Tayari? Asante. Waheshimiwa Wabunge, maelezo ya Spika kuhusu utaratibu wa kupiga kura katika uchaguzi wa nafasi ya ubunge katika Bunge la Afrika Mashariki chini ya kanuni ya 11 fasili ndogo ya 4 ya nyongeza ya 3 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Utangulizi. Waheshimiwa Wabunge, uchaguzi wa bunge wa Bunge la Afrika Mashariki unafanyika kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 50 fasili ndogo ya kwanza na ya pili na ya mikataba wa kuanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 1999. Uchaguzi huo unasimamiwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 97, Sheria ya Uchaguzi wa Bunge la Afrika Mashariki ya mwaka 2011, Sheria ya Mkataba wa Uanzishaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2001 na Kanuni ya Kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Waheshimiwa Bunge, tunafanya uchaguzi huu kufuatia kifo cha Mheshimiwa Dr. Shogo Richard Mlozi ambaye alikuwa ni miongoni mwa wajumbe waliochaguliwa kuwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Bunge la Afrika Mashariki, kundi la wagombea wanawake, kundi A la wagombea wanawake. Kwa kuwa Dr. Shogo Richard Mlozi alikuwa mjumbe wa kundi la wanawake kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, hivyo chama chake kimempendekeza yeye, chama chake kimezingatia wigo wa wakilishi uliowekwa kwa mujibu wa ibara 50 ya mkataba wa kuanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki na kutoa mapendekezo. Waheshimiwa Bunge, ili tuweze kuendelea sasa, namwita katibu wa Bunge ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi huu ili atoe maelezo kamili kuhusu masharti na utaratibu wa uchaguzi. Katibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge. Ofisi ya Bunge ilipokea taarifa kutoka kwa Spika wa Bunge la Afrika Mashariki inayolitaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchagua mjumbe mmoja ili kujaza nafasi iliyo wazi kupitia Bunge la Tanzania kufuatia kifo cha Mheshimiwa Dr. Shogo Richard Mlozi aliyekuwa amedhaminiwa na Chama cha Mapinduzi kupitia kundi A wagombea wanawake. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kupokea taarifa hiyo, mchakato wa kumpata mjumbe wa kuziba nafasi hiyo ulianza. Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni ya 19 ya kanuni za kudumu za Bunge imeweka utaratibu wa kumpata mjumbe wa Bunge la Afrika Mashariki mara nafasi ya ujumbe wa Tanzania katika bunge hilo inapokuwa wazi. Kanuni hiyo inasomeka kama ifuatavyo.
Mara baada ya nafasi ya mbunge kuwa wazi kwa mujibu wa kanuni, Bunge litafanya uchaguzi wa kujaza nafasi hiyo kwa kuzingatia utaratibu uliowekwa na sehemu hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni ya 5 fasili ya 5 na kanuni ya 11 fasili ya 3 ya nyongeza ya 3 ya kanuni za kudumu za Bunge zimeainisha makundi ya uwakilishi katika uchaguzi wa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki kama ifuatavyo. Kundi A ni wagombea wanawake, kundi B wagombea wa Tanzania Zanzibar, kundi C ni wagombea wa kambi ya walio wachache na kundi D ni wagombea wa Tanzania Bara. Kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Spika, uchaguzi unaotakiwa kufanyika sasa ni wa kujaza nafasi moja ya uwakilishi katika kundi A, yaani wabunge wanawake kupitia Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu sifa za mgombea, ibara ya 50 ibara ndogo ya pili ya mkataba wa unaoanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki imeweka masharti ya sifa ambazo mtu anapaswa kuwa nazo ili aweze kugombea ubunge katika Bunge la Afrika Mashariki. Na kwa mujibu wa ibara hiyo, mtu ili aweze kugombea anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, anatakiwa awe raia wa nchi mwanachama wa jumuiya, lakini awe na sifa za kuchaguliwa kuwa mbunge katika nchi husika, asiwe waziri katika nchi husika, asiwe mtumishi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, awe ni mtu aliyedhihirisha uzoefu wake au kuhusika katika kusimamia na kuendeleza madhumuni na malengo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kutolewa kwa tangazo la uteuzi, Chama cha Mapinduzi kwa utaratibu wa wazi na wa kidemokrasia kama kanuni zinavyoelekeza kilifanya uteuzi wa mgombea wake, na mgombea aliyeteuliwa ni ndugu Gladness Ladislaus Salema. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba kutoa taarifa pia kwamba masharti ya mgombea kama nilivyoyataja katika ibara ya 50, hususan kwamba mgombea awe raia wa nchi mwanachama na awe na sifa za kuchaguliwa kuwa mbunge katika nchi mwanachama, zote zimetimizwa kwa kuwa tumepokea barua kutoka idara ya uhamiaji kwamba mgombea huyu wa Chama cha Mapinduzi ni raia wa Tanzania, na pia tumepokea barua kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kwamba mgombea huyu ana sifa za kuchaguliwa kuwa mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni za Bunge, kabla ya zoezi la kupiga kura kuanza, mgombea anayo fursa ya kujitambulisha na kuomba kura kutoka kwa wapiga kura ambao ni nyinyi waheshimiwa wabunge kwa kutumia lugha ya Kiingereza, na mgombea anaweza kuulizwa maswali na kuyajibu papo kwa papo kutoka kwa wapiga kura. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya mgombea kujieleza, zoezi la kupiga kura litaanza, ambapo kila mpiga kura atapewa karatasi moja ya kura na atapiga kura ya siri kwa kuweka alama ya vema kwenye kisanduku cha ndio ili kumchagua mgombea au kwenye kisanduku cha hapana ili kumkataa mgombea. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua itakayofuata ni zoezi la kuhesabu kura ambalo litafanywa chini ya usimamizi wa msimamizi wa uchaguzi na litashuhudiwa na mawakala wawili watakaoteuliwa na Spika ili kushuhudia zoezi la kuhesabu kura. Baada ya hapo, matokeo ya kura yatatangazwa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya, sasa naomba uridhie ili zoezi la uchaguzi lianze kwa mgombea kuitwa hapa ukumbini ili ajieleze, aulizwe maswali yatakayokuwepo na taratibu nyingine ziendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante katibu. Namwomba sasa mgombea aingizwe ndani. Mleteni.